Mzigo unaanza, tunaona hao watu wawili hapo. Huyo dada anaitwa Maya na mshikaji wetu hapo anaitwa Tari. Sasa huyo dada alikuwa gari yake imeharibika, kwa hiyo mshikaji akawa amempa lift mpaka hapo nyumbani. Ilikuwa ni mara ya kwanza kukutana. Baada ya kufika hapo, huyo dada akamwambia kwamba huko juu unaona kuna mawingu, kama vipi ingia ndani kwangu, usubirie subirie, uvute muda, huenda hali ikawa sawa, alafu ukaondoka. Jamaa akamwambia lakini unifahamu, mimi ni mtu mgeni kwako. Dada akasema nakuamini mpaka umenileta hapa, wewe sio mtu mbaya. Kwa hiyo kama unahitaji basi ingia ndani kwangu, na insist, ingia ndani kwangu usubirie mvua isije ikakunyeshea ukiwa njiani. Mshikaji akamwambia una uhakika? Akasema nina uhakika ndio. So akawa wameongozana pale mpaka ndani. Sasa amefika ndani hapa, Maradi akaanza kulia. Dada akasema nilikwambia. Wakati anapinduka akajikuta anatazamana na mshikaji uso kwa uso, macho kwa macho, jino kwa jino. Na jamaa naye akasema uliniambia ndio. Akajikuta wana kisi fulani vila kuchamba umbea, kisi ushenzi. Na baada ya hapo tunda likaliwa. Sasa huyo mshikaji ilikuwa ni mara yake ya kwanza kukutana na huyo dada, na alikuwa hajui kama huko baadaye kumbe huyo dada ni bosi wake. So walikuwa wamepiga one night stand bila kujua kumbe ni mtu na mfanyakazi wake. Mimi naitwa Mustafa Mtupa, Ngome Kongwe, mtoto wa mkulima, mwamuzi wakati mviziaji. Mzigo unaitwa Picture of You, yani picha yako. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Kumbuka tuna channel yetu mpya inaitwa Movies za Kikorea. Muda mchache kutoka hivi sasa, baada ya kutazama video hii, kutakuwa na video nyingine inashuka huko kwenye channel mpya ya Movies za Kikorea. Tafadhali nenda ka subscribe na uweze kutazama movie nzuri kabisa. Tuanze mwanzo kabisa. Sasa mzigo unaanza kwenye ndege. Huyo dada Maya siku hiyo alikuwa anagombezwa na bosi wake, kuna kazi ambayo alikuwa ameifanya lakini amekosea. So akawa anamwambia kwamba nimekupa adhabu, utaenda kufanya kazi Nigeria. Alikuwa anafanya kazi huko Uingereza, kwa hiyo utaenda kufanya kazi Nigeria kwenye ubalozi wa Uingereza nchini Nigeria. Akamwambia naendaje Nigeria? Ndio hivyo, kwa sababu wewe unajifanya unajua sana, nimekupeleka huko, wewe unapenda sana kukaa na Waafrika, basi utaenda kufanya kazi huko. So hakukuwa na namna, dada ikabidi tu akubali. Sasa tunamwona hapa mshikaji wetu huyo Terry, yeye alikuwa ni mpiga picha. Licha ya kwamba familia yake ilikuwa ni ya kishua sana, walikuwa ni matajiri, lakini hakuwa anataka kutumia pesa za mzee wake, hivyo alikuwa anajishughulisha kupiga picha na alikuwa na ndoto ya kuja kuwa mpiga picha mkubwa sana nchini Nigeria. Sasa siku hiyo wakati napiga piga picha, mara akaona kuna dada mzuri sana yupo kwenye mgari wa kitajiri, akajikuta anashawishika kumpiga picha. So akapiga picha pale na mwisho wa siku akasema jamani, kile ni nini kile? Sasa amerudi nyumbani, mzee wake akawa anamgombeza, anamwambia wenzako wote wanafanya kazi vizuri, umesoma, nimekupeleka vyuo vya gharama, mwisho wa siku umeamua tu kutembea tembea na makamera kama mtoto mdogo. Akamwambia baba, hichi ndicho ambacho mimi nakiamini. Unaamini nini wewe? Mimi wakati nipo na umri wako tayari nilikuwa na kampuni na nina mabilioni ya pesa, wewe upo tu unatembea na kamera una chochote. Jamaa baada ya kuona masimango amezidi sana akaamua kuondoka zake. Sasa tunarudi hapo, tunaona jamaa amekuja huku studio sehemu ya kupiga picha, akawa amemwambia dada, hey babe, wewe dada anaitwa Christ. Anambia vipi, ulipotoka pameendaje? Mshikaji akasema mambo ni mabaya tu. Ah, pole. So akawa anaongea ongea pale. Sasa mshikaji akawa amekuja huku kwa ajili ya kuanza kujiandaa ili apige picha. Tunaona kuna mwanaume akawa amekuja kuongea na huyo dada, akamwambia vipi, unaendeleaje? Wewe ni mrembo sana. Akawa ameingiza mbili tatu pale, na mwisho wa siku akawa amemuomba namba. Dada bila aibu, yani jamaa yake yupo pale pembeni, akatoa namba. Kile kitendo chake kimemkera sana mshikaji wetu Terry. Sasa akasogea hapo akamwambia wewe vipi, mbona unatoa namba alafu mimi nipo, dharau za kiasi gani hizo? Akamwambia kwani mbona unachukulia vitu serious sana, so big deal. Akamwambia so big deal, unampa mtu namba alafu unasema so big deal. Unajua nini, kuanzia leo mimi naenda tumeachana. Akaambia wewe bwana, wewe unapenda sana kuchukulia vitu serious, usichukulie vitu serious. Akaambia kuanzia leo mimi na wewe ndo tumeachana hivyo, alafu sitaki kabisa uje kuniombaomba msamaha. Mshikaji naye akaamua kuondoka. Akaambia lakini unaondokaje sasa, inabidi unipige picha. Akasema sina picha ya kukupiga, mimi naondoka. Sasa jamaa baada ya kuwa amerudi nyumbani, kwenye kompyuta yake hapo akaona kuna tangazo kutoka serikali ya Uingereza, wanatoa grant, yani kama msaada hivi wa paundi 50,000, zaidi ya milioni 100 za Kitanzania kwa watu ambao watawasilisha project nzuri ama picha nzuri. Kwa hiyo jamaa akaona hii ni fursa, akabidi naye apply. Sasa baada ya pale tunaona dada sasa amefika rasmi nchini Nigeria na amepokelewa na huyo dada hapo anaitwa Jina. Akawa amemuonesha gari ambayo atakuwa anaitumia. Akasema hii ni kitu gani, mbona kituko? Akamwambia ndio hivyo, hiyo ndo gari ambayo umepewa, ikiwa uhitaji basi unaweza ukanunua gari yako. Akasema nitanunua tu, lakini hii gari kwa kweli kutembelea mtihani. Sasa asichokijua kumbe huyo dada Kristo alikuwa amepewa kazi ya kumchunguza, na baada tu ya dada kupanda gari pale akawa amepigiwa simu, akasema naendelea kumfuatilia bosi, hakuna chochote ambacho nimekipata kwa sasa, ndo kwanza amefika. Sasa kuna hii siku ulikuwa na exhibition, yani kama maonyesho ya masuala ya sanaa. Huyo dada kazi yake ilikuwa ni masuala ya utamaduni kwenye ubalozi wa Uingereza nchini Nigeria. Yeye hakuwa raia wa Nigeria, lakini alikuwa na uraia wa Ghana pamoja na uraia wa Uingereza. Sasa hapo huyo mshikaji alipomuona akabidi amfuate, kwa sababu alimuona siku ile kule wakati anapiga piga picha mtaani. Akamwambia vipi? Akawa anamuelezea bwana, huu mchoro unaonekana kuwa ni mzuri. So akawa anajadili kuhusu michoro pale na nini, wanazungumza. Mshikaji akawa anamsifia sana dada. Dada akawa anafurahi tu anacheka cheka. Mwisho wa siku ikaenda ile hali mpaka ilipofika usiku. Sasa usiku hapo jamaa akawa anamsindikiza, wanatoka na dada nje. Walipofika nje hapo, dada akamwambia vipi, mbali ya kupiga picha unafanya kazi gani? Akasema mimi napenda tu kupiga picha, hakuna kitu kingine ambacho nafanya. Akaambia wewe una jicho zuri sana kuhusiana na michoro, ningependa ama ningekushauri ujaribu kuingia kwenye hiyo sekta ya michoro michoro, nafikiri ni kitu ambacho kinaweza ikakupa pesa zaidi. Akamwambia kwa kweli kwa sasa mimi napenda kamera, napenda kupiga picha kuliko kitu chochote, kwa hiyo sidhani kama naweza kubadilisha hicho.
Ambacho nakifikiria. So baadaye akawa ametoka nje hapo, mshikaji ikabidi ampe simu dada, amwambie naomba namba yako kwa sababu tumekutana hapa lakini tumekuwa na vibe, so siku nyingine ningependa nikutembeze tembeze hapa Lagos uelewe mji na vitu vingine. Kwa dada akasema hamna shida, akatoa namba. Baada ya kutoa namba wakaagana hapo. Dada ameingia kwenye gari na asha gari lake aliwaki. So jamaa ikabidi amsogelee, anamwambia vipi? Akasema gari aliwaki. Akamwambia pole sana, itakuwa kuna kitu kina shida, hebu acha nikusaidie kama anaweza kulitengeneza. Jamaa akachukua funguo pale akajaribu kulitekenya, likawa limemkatalia. So mwisho wa siku akamwambia kama vipi nikuitie mekaniki, mtu ambaye anaweza kalitengeneza. Akasema ah, basi sawa, kwa sababu mimi simfahamu mtu yoyote, lakini itabidi aje kutengenezea kesho, sio leo. Na kwa leo kama vipi basi acha nikusindikize mpaka nyumbani kwako. Akasema huna haja kunisindikiza mpaka nyumbani. Akamwambia na insist, naomba nikusindikize, mvua inataka kunyesha. Akamwambia basi sawa, hamna shida, gari yako ipo wapi? Akamwambia tunapanda pikipiki. Akamwambia pikipiki hiyo ni hatari wewe. Akasema usijali, niamini, mimi siwezi kukuangusha. Baada ya kumshawishi sana dada akawa amekubali. Oh, hapo wamepanda zao pikipiki na akawa amemsindikiza mpaka nyumbani. Sasa alipofika leo dada hapo akamwambia mshikaji kwamba kama kuna uwezekano asiondoke, aingie ndani kwa sababu hali ya hewa haikuwa nzuri, kwa mvua inaweza ikamnyeshea akiwa njiani. So baada ya kuingia ndani hapo dada ndo akawa anamwambia unaona maradi yameshaanza kupiga, nilikwambia. So akawa amekutana pale kifua kwa kifua, macho kwa macho, mdomo kwa mdomo, na mwisho wa siku wakawa wameingiana midomoni, kisi la kuchamba mbea, kisi ushenzi likawa limepigwa na tunda likawa limeliwa. Ilipofika asubuhi ya siku iliyofuatia, mshikaji akawa wa kwanza kuamka, akawa anatembea tembea hapa, anachukua nguo zake ili aondoke. Dada akawa amemshtukia, ameshtuka, anamwambia hey, naona ulikuwa unanikimbia. Akasema hapana, sikuwa nataka nikuamshe, nilikuwa nataka nikaangalie gari lako. Akaambia una haja ya kwenda kuangalia gari langu bana, ushafanya enough. Akasema hapana, lazima nikusaidie, acha nikaliangalia ile gari na kama itakuwa ni sawa basi fundi akilitengeneza nitakuletea mpaka hapa. Dada akawa amemshukuru pale, akawa amefurahi. Muda huo akawa amepokea simu kutoka rafiki yake ambaye anaishi nchini Uingereza aliyemwacha. Akamwambia hey, girl, vipi, mbona kama una furaha furaha hivi? Akasema unajua nimekutana na mwanaume jana, alafu amenipa show nzuri sana, niweze amini, show ya kibabe. Taratibu nishaanza kumsahau Antonio. Antonio alikuwa ni mwanaume wake ambaye alikuwa naye huko Uingereza. Huyo mshikaji alikuwa ni mzungu. Akamwambia mimi nakuombea tu kama amekufikisha pale ambapo unataka kufika basi ni jambo zuri. Kesho yake akawa amefika ofisini. Sasa baada ya kufika ofisini akawa ameletewa makaratasi ya watu ambao walikuwa wameomba grant. Kwenye moja kati ya makaratasi ambayo ameletewa hapo, anaona jina la Tari ama Terry, mshikaji yule ambaye ametoka kulala naye usiku wa siku hiyo. Akawa ameshtuka sana. Hii huyu vipi amekuwa hapa? Jamani, hii itakuwa ni shida hii. Sasa baada ya pale akawa amempigia simu rafiki yake wa Uingereza, akasema unajua yule mwanaume ambaye nimelala naye jana, kumbe ameomba grant ambazo zinatolewa na serikali ya Uingereza, na mimi nimepewa kazi ya kupitia hizo grant na kuwa-approve watu ambao wanatakiwa wapate. Sasa hapo kijulikana kwamba nipo kwenye mahusiano naye itakuwa ni shida. Akaambia kama unampenda, mimi nampenda, nimempenda kwa kweli, yani sijui kwa nini yani, lakini siku moja tunajikuta moyo wangu umefall kwake. Sasa ikijulikana kuwa nipo kwenye mahusiano naye itaonekana kama nimemtetea hivi ama nimempendelea, jambo ambalo linaweza likanifanya nipoteze kazi yangu, lakini pia ikawa ni skendo mbaya sana kwangu pamoja hata na kwake pia. Akamwambia hapo jambo zuri ni kuachana naye, kama ni hivyo basi achana naye. Akamwambia ni kuachana naye siwezi, moyo wangu umeshampenda. Akamwambia ndio hivyo binti, wewe achana naye tu. Akasema sawa, hamna shida. Baada ya hapo kweli mshikaji akawa anapiga simu, dada apokei, anaziangalia tu. Sasa baada ya kuwa amepiga simu sana apokei, ghafla anaona huyo Kristo anaingia na watu wake hapo kwenye studio ambao mshikaji amekuwa akifanyia fanyia kazi. Sasa akamwambia vipi, umefuata nini hapa? Nilishakwambia kuwa mimi na yeye tumeachana. Dada akamwambia hapana bwana, tunaachana kivipi? Mbona bado unakuwa na hasira wewe? Akasema mimi siwezi kuwa na wewe, unadharau sana. Naomba utafute mtu mwingine ambaye utakuwa naye kwenye mahusiano. Na watu ambao umewaleta sijui niwapige picha bure kama ulivyokuwa unawaletaga watu wengine. Siwezi kuwapiga wale, naomba muondoke. So akaondoka pale na aibu zao. Sasa maisha akawa yanaendelea, jamaa akawa anajisemea kimoyomoyo hapo, inabidi nimpigie tena simu? Hapana, siwezi kumpigia. Huenda mimi hanipendi, alinitumia tu kwa usiku ule, tumefanya mapenzi basi imeishia pale. Acha niendelee na maisha yangu, nisimweke sana moyoni. Sasa huku ofisini tunaona huyo dada amechanganyikiwa hapo, huyo Jina anamfuata Maya anamwambia kwamba mpiga picha ameresign, ameondoka kabisa, ameacha kazi, alafu tuna event ambayo inahitaji mpiga picha ndani ya dakika 30 zijazo. Akamwambia sasa tunafanyaje? Hakuna, mimi sijui tunafanyaje. Kama vipi, kama unamfahamu mpiga picha yoyote yule ambaye anaweza kutusaidia basi itakuwa ni vizuri. Akasema hapana, mimi simfahamu mpiga picha yoyote. Vipi wewe Maya unamfahamu? Akamwambia kind of. Namfahamu jamaa mmoja, lakini kama watafute wapiga picha wengine. Akamwambia hapana, sina mpiga picha ambaye anaweza akaja kwa haraka. Kwa dada ikabidi avunje ego yake pale ampigie simu mshikaji wetu hapo Tari ama Terry. Terry muda huo alikuwa anampiga picha huyo modo hapo. Sasa baadaye akawa amepokea simu akamwambia nakuomba sana, nina shida na wewe. Una kazi hapa imetokea. Vipi unaweza kuja sasa hivi? Akasema kuna session hapa anaifanya. Akamwambia nakuomba kama itawezekana uje sasa hivi, uje kufanya hii kazi. Jamaa akamwambia huyo modo kwamba nafikiri tumemaliza kila kitu hapa, nahitaji kwenda mahali. Akawa amewasha pikipiki yake pale haraka sana, akawa amekuja hapo na baadaye akawa amepiga picha kama alivyoelekezwa. Piga picha pale vizuri na nini, akampiga picha na dada akiwa anacheza cheza pale ngoma za kiutamaduni, na mwisho wa siku akawa wamechukuana, wamekuja huko kwenye mgahawa kwa ajili ya kupata chochote kitu kula na maisha mengine yaendelee.
Akamwambia mbona hukuwa unapokea simu zangu? Akamwambia nilikuwa busy tu, mambo yalikuwa amenizongazonga. So akawa amecheka pale. Mshikaji alikuwa amechukia sana, yani hakuwa amemind wala nini. Siku nyingine tunaona dada amekuja nyumbani kwa mshikaji hapo, anafungua mlango, anasalimiana vizuri na nini. Baada ya pale dada akawa amelala usiku wa siku hiyo, na kesho yake asubuhi jamaa akawa ameleta jollof rice hapo. Hiyo ni ubwabwa ambao unapatikana huko nchini Nigeria pamoja na Ghana. Hizo nchi mbili ni maarufu sana kwa huo ubwabwa jollof rice. Ni kama pilau letu hivi, watu wangu wa Kenya, Mombasa pamoja na Dar es Salaam ama Tanzania na Zanzibar kwa ujumla. Akamwambia vipi, utapenda jollof rice yangu? Akamwambia jollof rice ya Ghana ndo nzuri zaidi, sio hii ya kwenu hapa Nigeria. Akamwambia jaribu tu utaona. Dada akawa amepiga kijiko kimoja pale, akasema hii jollof rice ni nzuri, lakini wewe ndo jollof rice nzuri niliwahi kuipata tangu nizaliwe. Mshikaji akamwambia unaona, umeshathibitisha mwenyewe kwamba jollof rice za Nigeria ni nzuri. So akawa amecheka pale, maisha mengine akawa ameendelea, utani wa hapa na pale, michezo ya hapa na pale, kila kitu kawa kimeendelea hivyo. Sasa baadaye mshikaji akawa anamuonesha picha ambayo alimpiga siku ile, siku ya kwanza kabisa wakati anamuona. Dada akasema hii picha ni nzuri, nzuri sana. Yaani kama ungeichukua alafu ukaiweka kwenye proposal yako ile ya kuomba grant ingependeza. Jamaa akawa ameshtuka, grant gani? Wewe umejuaje kama mimi nimeomba grant? Akamwambia kwani wewe kuniambia? Si umeniambia mwenyewe kuwa uliomba grant wewe? Akasema Maya, sijakwambia hata siku moja kwamba nimeomba grant. Niambie ni kitu gani kilichokufanya ujue kwamba nimeomba grant? Niambie ukweli Maya. So ikabidi dada akamatwe hapo aseme ukweli tu. Akamwambia nilikuwa nataka nikwambie lakini moyo ulikuwa unanisukuma vingine. Kiukweli mimi ndo supervisor wa kuapprove hizo grant na ninafanya kazi kama unavyoona pale kwenye ubalozi wa Uingereza hapa nchini Nigeria. Jamaa akasema lakini hiyo ni conflict of interest. Watu watasema kuwa hata nikishinda kwamba nimeshinda kwa sababu yako. Akasema ndo hivyo. Akasema Maya, umekuja kwenye maisha yangu kwa ajili ya kunipotezea ndoto zangu eh? Akaanza kugombana pale. Akamwambia kwa nini hukuniambia? Kwa nini hukuniambia kwamba wewe ndo una supervise hizo vitu? Mimi ningeachana na wewe mapema. Akamwambia usiseme hivyo, usiseme hivyo, usiseme hivyo Terry. Niseme hivyo nini bana? Umeshaniharibia kila kitu. Unajua kabisa siwezi kuafford kulose hiyo grant. So ikawa ni vurugu pale. Akamwambia naomba kuanzia leo mahusiano yetu yaishie hapa. Mimi na wewe hatuwezi tukaendelea mbele kwa sababu career yangu ni bora kuliko wewe. Kwa hiyo nakuomba kabisa kuanzia leo tunaachana. Ila akamwambia Terry usiwe hivyo. Akamwambia ndio hivyo, tunaachana mimi na wewe hapa. Sasa licha ya kwamba walikuwa wameambiana kuwa waachane, huyu mshikaji si alikuwa amepewa kazi ya kupiga piga picha kwenye event ambayo ilikuwa inaendelea. So ikabidi tu show off kazini hapo, anakuja anampiga picha dada, lakini ilikuwa ni kama au kadi fulani hivi. Dada alikuwa yupo comfortable kabisa kumwona jamaa karibu yake kutokana na kile ambacho kinaendelea. Wao wawili walikuwa wanapendana. Jamaa akirudi nyumbani anataka kumpigia simu dada, lakini anaona siwezi kumpigia, nimeshamwambia kuwa tuachane. Dada akiwa anaelekeza wageni pale, kuna muda anapoteza kabisa focus. Huyo dada hapo Jina akawa anamwambia Terry, vipi, unamuona dada yetu yupo sawa kweli? Mbona kama kuna kitu kipo off? Yaani kama kuna kitu hakipo sawa kwake. Kuna muda anapoteza kabisa focus, anakuwa kama hayupo hapa, licha mwili wake kuwa yupo hapa. Jamaa akasema sifahamu chochote bana, mimi namuona yuko sawa tu. Akaambia okay, kama ufahamu mimi nafahamu, namuona yeye hayuko sawa. Sasa baada ya siku hiyo kuonesha onesha hapo wageni, mshikaji akamfuata dada akamvuta akaenda naye kwenye choo bingwa hapo. Akamwambia vipi, mbona umenileta hapa? Kwa nini hautaki kuondoka kichwani mwangu? Kila nikijaribu kukusahau siwezi. Kwa nini? Akamwambia hata mimi pia siwezi kukusahau. Siwezi kukusahau Terry. Moyo wangu umekuwa ukidunda sana nikikuona. Nakupenda. Akamwambia na pale nakupenda, nakupenda pia. Hatuwezi tukafanya hicho unachotaka tufanye hapa. Akamwambia hapana, tufanye tu. So mwisho wa siku ikaa kimepigwa bwana. Mshikaji akachukua zake busu lake la kuchambombea hapo, wakavua vya kuvua, sijui kama ni samaki ama ni kambale. Basi bwana, alafu ikapigwa chachuko, mchezo fulani hivyo wima wima. Na baada ya muda tunamwona dada anaanza kutoka na baadaye mshikaji anatoka huko anafunga shati lake. Sasa kwa bahati mbaya huyo mtu ambaye alikuwa amepewa kazi ya kumfuatilia Jina akawa amegundua kwamba hao wawili wana date, na ikiwa atamripoti kwenda kwa mabosi zake au wa juu, basi itakuwa ni moja kwa moja huyo dada hana kazi, kwa sababu ilikuwa ni hairuhusiwi, ni conflict of interest. Yani itaonekana kama anafanya naye mapenzi ama mshikaji anampa penzi ili kuhakikisha kwamba anashinda grant. Sasa Kristo akibidi apigie simu bosi mkubwa ambaye yupo Uingereza, akamwambia kuwa Maya yupo kwenye affair na mmoja kati ya watu ambao wameomba grant. Akamwambia una ushahidi? Akasema sina ushahidi. Sasa kama una ushahidi unipigie simu ya nini? Tafuta ushahidi alafu ndo unipigie simu. Kuna hii siku dada alikuwa anarudi zake nyumbani, anafungua mlango anaona upo wazi, akasema kuna nani humu ndani? Baada ya kuingia hapo anakutana na huyo mshikaji, jamaa mzungu anaitwa Anthony. Huyo ndo alikuwa mpenzi wake huko Uingereza. Akamwambia umefuata nini hapa? Akamwambia nimekuja kwa sababu nimekumisi na unajua kabisa mimi siwezi kukuacha. Akamwambia Anthony, nisikilize kwa makini, nishakwambia mimi na wewe hatuwezi tukaendelea tena, sikupendi, sikuhitaji, nishapata mtu mwingine ambaye nampenda, naomba uondoke, naomba uondoke kwenye maisha yangu. Akasema siwezi, siwezi Maya, kila nikijaribu kukusahau siwezi. Akamwambia mimi nakuomba uondoke, nakuomba uondoke, sikuhitaji tena. Mshikaji akamwambia nitakuja tu siku nyingine, lakini hii haijaisha. Kuna hiyo siku hapo dada Maya pamoja na mshikaji Terry walikuwa zao klabu hivi wana enjoy. Sasa Christ akawa amewaona, akasema yule mwanaume mbona ame move on mapema sana, mimi siwezi kuvumilia nikiona akiwa na furaha.
Vile. Hebu acha nikawaharibie. Rafiki yake anaambia usiende, akaambia naenda. So akawa amefika hapo, naambia wewe, kwa hiyo ndio bingwa sana wa kuchukua wanaume za watu eh? Alafu wewe Terry, kwa hiyo umeniacha kwa sababu hicho kituko ambacho umekaa nacho hapo. Terry akasimama akamwambia wewe mpuuzi, usije ukamzungumzia vibaya mwanamke wangu. Akamwambia mwanamke wako kwa kitu gani ambacho yupo nacho? Wakawa wamechambana sana. Mwisho wa siku dada pale akaamua kuondoka zake, ila alishaona kwamba amewakomesha. Sasa wakati anataka kuondoka kuwachukua marafiki zake hapo, ndio maana Antonio naye amefika, akamwambia mimi na yeye tuna vita moja ambayo tunapigana, naomba tukae chini tuzungumze. Yule jamaa ambaye unamuona yupo pale na yule mwanamke, yule ni mwanamke wangu, ameniacha kwa sababu yake. Kwa hiyo nataka tupange mpango ambao utamfanya yeye aachane na Maya, wewe umchukue mwanaume wako na mimi nimchukue mwanamke wangu. So akawa amekaa chini pale, wewe mshikaji akamwambia tutafute siri, tutafute udhaifu ambao jamaa nao. Tukipata huo udhaifu basi itakuwa ni njia mojawapo ya kumlazimisha aachane na Maya. Akamwambia udhaifu tunaupata wapi? Akasema kila mtu ana udhaifu, kama vipi wewe tutafute tu. Akasema twende nyumbani kwake, mimi nina funguo za nyumbani kwake, tunaweza tukapata chochote kitu. Kwa kweli bwana, akaenda hadi nyumbani hapo, na baada ya kuwa amekagua kagua kompyuta, huyo mzungu akawa amegundua kuwa mshikaji ameomba grant kwenye serikali ya Uingereza, na mtu ambaye alikuwa ana supervise ama anachagua watu ambao wanatakiwa wapate hiyo grant alikuwa ni dada Maya. Kwa hiyo ilikuwa ni conflict of interest, wanaweza kutumia udhaifu huo kumlazimisha huyo mshikaji Terry aachane na dada, na mwisho wa siku kila kitu kiende sawa kwa upande wao. Baada ya pale akawa ameondoka. Sasa kesho yake Antonio akawa amemfuata Terry akamwambia kwamba najua wewe ndio mtu ambaye una date na mwanamke wangu Maya. Sasa nikwambie tu nataka uachane naye. Akamwambia niachane naye kivipi? Wewe kidogo kichwa chako kinafunza humo au una kitu gani kichwani au ulibondeka wewe wakati upo mdogo? Akamwambia naomba uachane naye, na nikiongea hivi namaanisha nafahamu kwamba upo na afya naye, lakini pia yeye ndo anachagua nani ashinde nani asishinde. Kwa hiyo ni conflict of interest. Kwa hiyo ni mawili, ni either ni wa expose ili akose kazi yake na wewe pia ukose hiyo grant, au uachane naye kiwema na mwisho wa siku kila kitu kiwe sawa. Akamwambia wewe unasema unampenda yule dada alafu unataka kumharibia maisha yake hivyo. Akasema mimi sitaki kumharibia maisha yake, nimekupa option wewe ambaye unasema unampenda zaidi ya kuamua kuachana naye ili kari yake isije kuharibika. Akamwambia ndio hivyo, nimekupa option, fikiria alafu unipe jibu. Jamaa ikabidi aje kumwambia dada hapo Maya. Maya akawa amekasirika sana, akamfuata hapo Antonio akamchamba sana, akamwambia kwa amekwambia? Akamwambia ndio ameniambia, nishakwambia kwa sikupendi wewe, mbona unifuatilia sana, hebu ondoka bana, ondoka kwenye hii nchi, ondoka kwenye maisha yangu, mimi sikuhitaji. Sasa baadaye huyo Kristo akaja kukutana na Antonio tena, akamwambia mimi bwana nafikiria huu mpango tuue tu, siwezi tena kuendelea kulazimisha mapenzi, dada ameonyesha kuwa nipendi, basi bwana. Akamwambia usikate tamaa kizembe kiasi hicho, bado ndo kwanza safari imeanza. Wewe kama unaona unafeli, mimi nitafanya kila kitu kuhakikisha kwamba anaachana naye, na baada ya kuachana naye yule dada lazima atakuja tu kwako kuja kulialia, eh? Hii ndio itakuwa nafasi yako ya kuhakikisha kwamba narudi kwenye maisha yako. So akawa amemshawishi mzungu wa watu hivyo. Sasa huku ofisini tunamuona huyo Jina akawa amepata ushahidi. So akaja kwenye ofisi ya Maya hapo, akaambia Maya, inabidi tuzungumze. Akasema nipo busy. Ambia inabidi tuzungumze. Akaambia kitu gani kwani? Akasema mimi ni shadow, mimi ni kivuli chako, nimeambiwa kuwa nikuchunguze, nifuatilie kila kitu ambacho kinaendelea, alafu niripoti makao makuu. Sasa nilichogundua ni kwamba wewe upo na affair na yule jamaa mpiga picha, anamzungumzia Terry. So hiyo ni conflict of interest na inaweza kusababisha ukapoteza career yako kabisa. Dada akawa ameishiwa pozi pale, akaambia kwa unataka nifanye nini? Lakini yule nilikutana naye kabla hata ya kuwa amewasilisha au maombi. Akamwambia ndo hivyo. Sasa mimi nakupa option tu, ni either wewe uache kazi au yeye ajiondoe kwenye hiyo grant, au nikuripoti kwa wakubwa upoteze kazi, lakini pia upate aibu ya kwamba ulikuwa unataka kufanya misleading ya fandi za serikali. Akamwambia mimi siwezi kuripoti, nimefanya hivi kwa sababu mimi nakupenda. Kwa muda mchache ambao nimekaa na wewe nimeona ni mtu mzuri sana, so siwezi kukufanyia kitu kibaya, ila nimekupa option hizo za kuchagua. Sasa baada ya pale sister akawa amekuja kwa mshikaji akamwambia nakuomba ujiondoe kwenye ile grant kwa sababu unaenda kuharibu career yangu. Nimepambana sana mpaka kufikia hapa nilipofikia, kwa hiyo siwezi kuona career yangu ikiharibiwa kwa sababu ya mapenzi. Na jamaa naye akamwambia mimi siwezi kuharibu career yangu pia kwa sababu yako, nimepambana sana mpaka kufikia hapa. Mimi kila siku babangu amekuwa akisema sina chochote kwenye maisha yangu, najaribu kumuonesha kwamba naweza kufanya kitu, alafu unakuja kwenye maisha yangu unakuja kuniharibia, unaniambia sijui ni withdraw. Siwezi kufanya hicho unachosema, lazima nipambane mpaka mwisho, na hii grant nahitaji kuliko kitu chochote kile. So akawa amebishana pale, akamwambia ni bora nikuache wewe kuliko kuacha hii grant. So kila mtu akawa anavutia kwake, na mwisho wa siku ukawa hakuna mwafaka ambao umefikiwa. Dada akawa ameondoka zake pale kwa hasira, amekuja huku nyumbani anafikiria nini ambacho anaweza akafanya. Machozi yanatoka, analia, anaumia kwa sababu mwanaume anamhitaji, lakini pia kazi yake anahitaji. Mshikaji naye huku the same tu, anamhitaji dada, lakini pia grant anahitaji. Basi bwana, amekuja huko ofisini, dada ana mawazo sana. Jina amekuja anamwambia vipi, umefikiria nini? Akamwambia nimefikiria nini kuhusu nini? Akamwambia nimefikiria nini kuhusiana na kile ambacho nilikwambia jana. Akasema kwa nini unifuatilia sana? Mimi sio rafiki yako bwana, mbona kama unaonesha kunijali? Maya, mimi nijaribu tu kuonesha consideration. Dada akawa amepoa, anasema unajua mawazo tu yameingia kichwani mwangu. Kwa hiyo Jina akamshauri fanya kile ambacho Kinaupa moyo wako relief. Akamwambia nimeshaachana na yule jamaa, nimwambia kuwa tuachane, lakini sifeel amani kwenye moyo wangu. Basi akamwambia tafuta kitu kingine, tafuta decision nyingine ya kufanya kwenye hicho ambacho nilikwambia. So dada akawa amefikiria pale, na mwisho wa siku akaja kumpa huyo Jina barua ya kuacha kazi. Akamwambia nini? Hii ni barua yangu ya kuacha kazi. Akamwambia lakini huwezi kufanya hivyo. Akasema ndio hivyo, wewe itume tu, waambie kwamba nimeacha kazi. Akatoka nje hapo haraka, anawasha gari lake aliwaki, akaja huku barabarani akapanda Uber huyo moja kwa moja mpaka kwa mshikaji. Na huku jamaa tunamuona alikuwa anatuma email ya kujiondoa kwenye hiyo grand yao. Sasa anatoka ili kwenda kukutana na dada, na dada naye ndo anaingia humo ndani. So akawa amekutana hapo njiani. Dada akamwambia kwamba nimeresign kazi yangu, nimekuchagua wewe badala ya kazi. Nakupenda, nakupenda sana Terry, sura yako kama Mustafa Mtupa hivi. Na mshikaji naye akamwambia unasemaje? Mimi mbona ndo nimetoka kutuma email kwamba nimejiondoa kwenye hicho kinyang'anyiro. Akamwambia sasa tunafanyaje? Mimi nilifanya hivyo kwa sababu nimekuchagua wewe. Na jamani akasema nilifanya hivyo kwa sababu nimekuchagua wewe. So akawa ameishiwa pozi pale. Unajua kwamba hicho kitendo chako cha kuacha kazi ni kwamba inabidi uondoke kwenye nchi ndani ya masaa 72 tu, kwa sababu visa yako inakuwa ni imesha expire, inakuwa ni invalid. Akamwambia ndio hivyo eh. Sasa tunafanyaje? Akamwambia wewe nenda karudishe kazi yako, nenda kachukua ile barua ambayo ya kuambia sio umeresign, ifute. Akasema basi acha nitafanya hivyo kwa sababu barua hazijatumwa, unatuma around saa 9 hivi na muda huu ndo kwanza ni saa 8 na dakika 20, kwa hiyo bado kuna dakika kadhaa hapa za kuwahi. Akamwambia basi sawa, fanya hivyo, acha niwahi basi. Lakini mshikaji akasema pia sioni kama kuna haja sana ya kuwahi sana, kwa sababu hata kama ikitokea barua itatumwa utaacha kazi, mimi bado nipo tayari kukuoa na utaishi Nigeria kama mke wangu, kwa utapata visa ya spouse, yani visa ya mwenza. Akamwambia kweli upo tayari kunioa? Nipo tayari kukuoa. Basi na mimi nikubali. Umekubali kweli? Nimekubali. Dada akamkisi mshikaji pale, akamwambia tuondoke basi tukachukue ile barua isije ikatumwa. So dada akawa amekuja ofisini hapo haraka, akamkuta Jina, akamwambia Maya, nilijua tu utarudi. Akamwambia vipi, umeshaituma hiyo barua? Akamwambia sijaituma, nilijua tu utarudi. Baada ya pale zikapita wiki kadhaa, tunaona wawili sasa wanaishi pamoja, wanapiga zao story hapo, wanazungumza. Ghafla kuna ujumbe ukawa umeingia kwenye simu ya mshikaji. Baada ya kuangalia hivi, anaona kuwa amekuwa ni miongoni mwa washindi wa ile grandi. Akasema inawezekanaje nimeshinda grandi? Akamwambia yeye umeshinda grandi, wakawa wamefurahi pale. Sasa kilichofanyika ni kwamba dada baada ya kuwa amerudi kazini akaondoa ile ombi la mshikaji kwamba anataka kuwithdraw kutoka kwenye kinyang'anyiro, kwa akawa ameliondoa, akawa ameendelea tu kumweka kwenye mchakato, na mwisho wa siku akawa amechaguliwa. Wakawa wamekumbatiana pale, na kuanzia siku hiyo hao wawili walikuwa tayari ni mke na mume na walikuwa wanaishi pamoja. Mzigo ulikuwa unaitwa Picture of You. Mimi naitwa Ngome Kongwe, Mustafa Mtupa, mtoto wa mkulima, mwamuzi wakati mviziaji. Kumbuka tuna chaneli yetu mpya ya movie za Kikorea. Hiyo bwana, tunaachia movie mpya ndani ya dakika chache zijazo. Kama umetazama movie hii, basi ingia kwenye movie za Kikorea hapo uweze kuenjoy movie tamu na nzuri kutoka kwangu hapa, Mwana Balaga Mlumbi, mtoto wa mkulima. Chao.